Wananchi wanahangaika siku nyingi, wanaenda wanavua, wanafanya kazi nyingi za uvuvi lakini zisizokuwa na tija. Wanataka wafanikiwe lakini namna ya kuwafanikisha ni ndogo. Lakini kupitia mikopo hii ni dhahiri kabisa kwamba watafanikiwa. Kwa sababu hapo tayari kuna mambo mengi, mikopo wanapata, lakini mafunzo pia wanapata. Kwa hiyo si swala la kikundi kimoja, ni swala ambalo litakwenda kikundi kingine na kingine, kwa sababu wapo wengine wana mitaji lakini hawana knowledge. Lakini kupitia hawa wachache ambao watapata mitaji na knowledge, watapita kule, wataelekeza na wengine. Nichukue nafasi hii kuwashukuru nyie wataalamu kushuka kufika hapa. Sisi tunawapokea kwa mikono miwili, na sisi kama halmashauri tutasimamia pale popote mtakapotuambia kwamba haya hapa fanyeni hivi, maelekezo mtakayotupatia sisi tutayasimamia kwa 100%.
Kwanza kabisa nashukuru Wizara ya Uvuvi na Mifugo na shirika la FAO kwa kuweza kutuletea manufaa haya niliyoyaona katika ndani ya kikundi. Kwanza kabisa wametuletea jiko ambalo ni la gesi mnaloliona hapa. Pili kabisa ninachokishukuru kutoka kwao, wametuwezesha wakina mama ili kuweza kuondokana na usumbufu wa utafutaji wa kuni ili kuweza kupata moshi ambao uliokuwa unatusumbua kwenye macho yetu, kukaa tunalialia wakati tunapoandaa dagaa.
Sasa hivi naona nimeiva kidogo, na mimi nitazidi kuhamasisha wana vikundi na nitazidi kuongeza vikundi vingine kwa kupata fursa ya kupata mikopo. Tuache kuteseka, wanawake tunateseka, tuna changamoto ya kukosa mitaji.